Ninapongeza dhamira yenu isiyoyumba katika ubora na kuwezesha maendeleo ya jamii. Kituo hiki kipya kitatumika kama kielelezo cha uwekezaji kwa siku nyingi zijazo, kikionyesha uwezo wa ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi katika kuchochea ukuaji wa maendeleo ya shughuli za kijamii na kiuchumi hapa Zanzibar. Kwa kuhakikisha kwamba kila kona ya visiwa vyetu kuna upatikanaji wa bidhaa za nishati nafuu na zenye ubora wa juu, mtasaidia kupunguza hali ya kutokuwa na usawa wa upatikanaji wa huduma za nishati na kuunga mkono lengo letu la kitaifa la kuifikia upatikanaji wa nishati kwa wote. Suala hili linaendana kikamilifu na ajenda ya serikali yetu ya kukuza maendeleo kwa usawa na kuboresha ubora wa maisha kwa wananchi wote wa Zanzibar. Mabibi na mabwana, tunaposherehekea hatua hii ya mafanikio, napenda kuwahakikishia kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuwa mshirika wenu wakati wote. Siku zote tuko tayari kutathmini fursa na mipango mipya ya kuwahudumia vyema zaidi watu wetu katika sekta ya nishati.
Tunatarajia kituo hichi kitatoa huduma kwa wakazi wote wa Zanzibar, especially Unguja, na tumejitahidi kufanya kazi kwa karibu sana na sheha ya Fuoni ili kuweza kufikia hapa tulipo leo. Lakini vile vile naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa kuwa karibu na sisi kuanzia tulipotuonyesha nia ya kutaka kufungua kituo hichi Zanzibar, lakini mpaka leo tumeweza kukifungua. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji hapa Zanzibar na kuwekeza ili, na kama unavyoona uchumi wa Zanzibar unakuwa kwa haraka sana. Kituo hichi kimeajiri wakazi wa hapa hapa karibu Fuoni na wote wafanyakazi wote kuanzia dila moja kwa moja mpaka mfanyakazi anayetoa huduma ya mwisho, wote wote ni wa hapa. Kwa hiyo tumetoa ajira kwa wakazi wa Fuoni.
Mikakati ambayo tulionayo ni kuendelea kuongeza vituo huku Zanzibar ili tuhakikishe kwamba, kwa sababu hii kampuni ni ya Watanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni pamoja na Zanzibar, na ndio maana tumeingia huku na tutaendelea na Pemba kama Mheshimiwa Waziri alivyoomba kwamba tuende Pemba Chake Chake, na hilo tutafanikisha, tutahakikisha kwamba tunafungua kituo hilo. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba Wazanzibari tuendelee kuungana na kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele gurudumu letu la maendeleo na kuwasaidia viongozi wetu wa nchi, marais wetu, kwa sababu tunapokuwa tunawasaidia basi mafanikio ambayo tunayopata tunapata mafanikio kwa wote kwa Tanzania.